Mandhari ya kutisha yanaendelea kushuhudiwa katika kaunti ya Los Angeles nchini Marekani, ambako moto mkubwa unateketeza maeneo mengi, ukiharibu maelfu ya majengo na kulazimisha zaidi ya watu 100,000 kuhama makazi yao. Maeneo yote ya makazi yameharibiwa, huku maafisa wakikadiria karibu majengo 10,000 yakiwa yameteketea kati ya moto wa Eaton na moto wa Palisades, ambao sasa ndio moto wenye uharibifu mkubwa zaidi katika historia ya kaunti hiyo. Mkuu wa idara ya moto ya Cal Fire, David Acuna, ameonya kuhusu wasiwasi mkubwa wakati upepo mkali ukitarajiwa kurudi Jumamosi usiku. Wazima moto wanakimbizana kuimarisha mistari ya udhibiti wakitumia ndege za kumwaga maji na kemikali za kuzuia moto. Hata hivyo, Acuna ameonya kuwa upepo ukianza, makaa yanayorushwa yanaweza kusababisha moto kusambaa haraka. Idara ya hali ya hewa ya taifa inatabiri hali mbaya ya moto kote kusini mwa California, huku upepo mkali kutoka pwani ukisababisha mazingira hatari kwa wazimamoto na wakazi. Vikosi vya msaada kutoka sehemu nyingine za California, majimbo 7 ya Marekani, Canada na Mexico vimejiunga na vikosi vya eneo hilo kupambana na moto huo. Kila mtu anashiriki na kufika ili tuwe tayari kadri iwezekanavyo, alisema Acuna. Mwanasheria mkuu Rob Bonta amewahakikishia jamii za wahamiaji katika mkutano na waandishi wa habari Jumamosi kuwa hifadhi za wakimbizi zipo wazi kwa kila mtu bila kujali hali ya uhamiaji. Nataka kuwakumbusha jamii zetu za wahamiaji kuwa wanakaribishwa katika hifadhi, alisema Bonta, akisisitiza kuwa hifadhi za California zinaendeshwa chini ya mwongozo ulioundwa kulinda haki za wahamiaji na familia zao. Kauli za Bonta zinakuja siku chache kabla rais mteule Donald Trump kuapishwa, akiwa ameahidi kutekeleza uhamishaji mkubwa wa wahamiaji nchini humo. Kama ishara ya mshikamano, Prince Harry na mke wake Meghan, Duke na Duchess wa Sussex walifanya ziara ya kushtukiza katika kituo cha kugawa chakula katika kituo cha mikutano cha Pasadena ambacho sasa kinatumika kama hifadhi ya wakimbizi. Wawili hao walikutana na mwanzilishi wa World Central Kitchen WCK Jose Andres pamoja na watu wanaojitolea, wazima moto na waathiriwa wa moto huo, wakiwa na shirika lao la Archewell Foundation linaloshirikiana na WCK. Wanandoa hao walisaidia kugawa chakula kwa wale wanaohitaji. Meya wa Pasadena Victor Gordo aliwasifu akisema waliongeza matumaini kwa waliokuwepo. Mapema siku hiyo walihudumu kimya kimya wakiwa wamevaa barakoa bila kutambuliwa na waliohudhuria. Prince Harry na Meghan ambao walihamia Marekani mwaka 2020 sasa wanaishi Montecito, umbali wa maili 90 kutoka Los Angeles, pamoja na watoto wao wawili, Prince Archie na Princess Lilibet. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.